Misitu ni mali yetu tuitunze. Misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu tuitunze. Misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu.
Uhali gani mtazamaji, ni kualike sasa katika makala maalum inayoangazia shughuli zinazotekelezwa na shamba la miti la Sao Hill chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, lakini chini ya mwavuli mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania. Katika kuelekea siku ya kimataifa ya misitu duniani, tumefika ofisi kuu za shamba la miti la Sao Hill wilayani Mufindi mkoani Iringa. Helbert Haule ni meneja katika shamba hili, akitoa utangulizi na historia fupi ya shamba hili lililo chini ya serikali. Meneja Haule anaeleza namna ambavyo wamekuwa wakiimarisha mahusiano na majirani zao.
Joseph Haule, meneja wa shamba la miti la Sao Hill. Shamba la miti la Sao Hill ni miongoni mwa mashamba 24 ya miti ya kupandwa ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili kwa kiasi kikubwa liko katika mkoa wa Iringa, katika wilaya ya Mufindi, na sehemu ndogo iko katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero. Shamba la miti la Sao Hill lina ukubwa wa hekta 135,903 ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya upandaji wa miti na hifadhi ya mazingira. Shamba hili lilianza kwa majaribio mwaka 1951, mwaka 1939 mpaka 1951, lakini baada ya kuonekana kwamba upandaji una mafanikio, lilianza kwa kupanda miti kwa kiwango kikubwa katika mwaka 1960 mpaka 1980. Na miti ambayo tunapanda ni pamoja na miti aina ya misindano, yani pines, miti ya mikaratusi, yani eucalyptus, pamoja na miti aina ya cypress. Shamba la miti la Sao Hill lina manufaa mengi na makubwa kwa jamii ya Tanzania, lakini pia kwa serikali na wananchi. Kwanza, linatoa malighafi kwa viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia mazao ya misitu katika kutengeneza bidhaa mbalimbali na thamani mbalimbali. Lakini pia linachangia katika kupunguza utegemezi kwenye mazao ya miti ya asili. Kwa hiyo ina mchango mkubwa katika kutoa malighafi katika mazao mbalimbali ambayo yanatumika kwenye viwanda. Lakini shamba hili pia linatoa ajira kwa watu mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tuna watumishi wa kuajiriwa 273, watumishi wa mkataba tunao 83, lakini pia tuna ajira za vibarua wa muda kati ya 3,000 mpaka 30,000, inategemeana na msimu wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Shamba hili linatumika pia, miti inayopandwa inatumika pia katika kuhifadhi mandhari na mazingira, climate amelioration. Lakini pia linatumika katika kuhifadhi ardhi na vyanzo vya maji. Shamba la miti la Sao Hill ni chanzo kikubwa cha maji ambayo inaenda katika mto Ruaha, mto Kihansi pamoja na bwawa la Stinglers Gorge, lakini pia na bwawa la Mwanga ambalo maji yanatumika kwa ajili ya mitambo ya kuleta umeme. Lakini pia ni chanzo cha maduhuli ya serikali. Serikali inapata maduhuli mengi kutokana na shamba la miti la Sao Hill. Kwa mfano, katika miaka 10 iliyopita, halmashauri ya wilaya imefanikiwa kukusanya Bilioni 6 kutokana na mapato ambayo yanatoka kwenye shamba la miti la Sao Hill. Lakini pia serikali kuu imekusanya maduhuli ambayo yanafikia bilioni 319.5 ambayo yanatokana na uuzaji wa mazao ya miti pamoja na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya hapa kwenye shamba. Lakini pia jamii ambayo inazunguka shamba hili inanufaika na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Tunawasaidia katika miradi mbalimbali ya jamii, kwa mfano ujenzi wa shule, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa barabara pamoja na shule mbalimbali. Lakini pia jamii hapa tuna vijiji 60 ambavyo vinazunguka shamba la miti la Sao Hill, navyo vinapata mgao wa malighafi kila mwaka. Huo mgao unasaidia katika kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii za maendeleo katika vijiji. Angalau kila kijiji kinapata cubic mita 200 kwa kila mwaka. Lakini pia tunashirikiana nao katika matatizo ya moto jamii. Pale inapotokea moto katika maeneo yao na pale inapotokea moto kwenye shamba la miti la Sao Hill, tunashirikiana pamoja ili kufanya uzima baada ya kuhamasisha na kutoa elimu dhidi ya janga la moto. Ya shamba la miti la Sao Hill lina muhimu sana kijamii, mazingira, lakini pia kiuchumi, hasa katika lengo zima la uchumi wa viwanda kwa Tanzania, kwa sababu ni chanzo cha malighafi kwa viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa ambavyo vinatengeneza thamani pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya misitu.
Makala hii pia imeangazia namna shamba la miti la Sao Hill linavyotekeleza majukumu yake ikiwemo kusaidia jamii inayozungukwa na shamba hili, ambapo takriban miche milioni 1 aina ya pine imegawiwa kwa wananchi katika msimu huu wa upandaji wa mwaka 2018-2019. Meneja msaidizi anaeleza kwa kina namna ambavyo wamekuwa wakitoa miche hiyo kwa wananchi.
Mbali na hapo pia tumekuwa na tija kubwa kwenye upandaji miti hususan katika wilaya ya Mufindi, eneo la Mafinga, ambapo tunavyoanza zoezi la kupanda miti huwa hatupandi Sao Hill tu, pia tunahamasisha wananchi na jamii inayotuzunguka na wenyewe kupanda miti. Na hili zoezi tulilianza hapo nyuma kidogo, lakini tumeshuhudia mafanikio makubwa sana kwenye zoezi hili. Maana huwa kila mwaka tunagawa miche, na mwaka huu tayari tumeshawagawia wananchi, tumegawia miche takriban milioni 1 kwa wananchi wanaotuzunguka. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hapo awali tulikuwa na changamoto kubwa sana ya moto. Takriban hekta 10,000, 9,000, 8,000 zilikuwa zinateketea kwa moto kwa mwaka mmoja. Lakini baada ya kuona ni namna gani tunaweza tuka establish hili, tuliamua pia kugawia wananchi miche. Hii ilitokana na nini? Vyanzo vingi vya moto vilikuwa vinaanzishwa huko kwa wananchi kwa kuandaa mashamba na vitu vingine, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kuandaa mashamba kwa kuchoma moto. Kwa hiyo baada ya kuona hilo, tukaona ni vyema haya maeneo yaliyokuwa wazi ya wananchi yaliyokuwa bea, tukawapa miti wayapande ili wasichochee sana zoezi la uchomaji moto kwa kuanzisha. Na hii inakuwa kama buffer zone kwamba moto unavyotokea kule kijijini, wananchi wao wanakuwa wa kwanza kwenye kuuzima ule moto, na sisi pia tunasaidia tu kwenda kuuzima. Na tumeshuhudia matukio mengi sana yamepungua kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaona kama tunapata privilege kubwa kwa hiyo kwa miaka 5 mfululizo kuanzia tumeanza zoezi hili kwa kugawa miche hiyo mingi kwa wananchi, tunaona imepungua kwa kiwango kikubwa, na wananchi wametoa ushirikiano mkubwa sana kwetu sisi kwenye kukabiliana na majanga ya moto.
Je, ni kweli wapo wananchi wanaonufaika kupitia shamba hili la miti la Sao Hill? Makala hii imezungumza na wanaotajwa kuwa wanufaika wa mpango wa ugawaji wa miche.
Kwa jina anaitwa Juma Nanisa Fuluge, mkulima na mpandaji wa miti mashuhuri mmojawapo katika wilaya ya Mufindi, na kwa namna pekee nawapenda kuwashukuru sana Sao Hill Misitu ambapo wamekuwa na mahusiano mema na jamii.
Sisi kama wananchi tunaozunguka mashamba ya miti ya Sao Hill tumekuwa tukinufaika moja kwa moja kwa kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano, sisi wananchi hasa wapandaji wa miti, tunapokuwa na shida ya miche, wao wamekuwa wadau wetu wakubwa wa kutugawia miche ili tuweze kupanda kwenye mashamba yetu. Kwa mfano, mwaka jana nilipata miche 2000 kutoka shamba la miti Sao Hill, na mwaka huu niliomba kwa utaratibu kwamba Sao Hill wanapokea maombi maalum kwa watu ambao wanahitaji, nami mwaka huu niliomba. Nilipoomba nilipata miche 3900 ambayo tayari nimekwisha panda kwenye mashamba yangu. Zipo changamoto zinazotukabili wakulima na hasa wapandaji wa miti. Mojawapo changamoto ni moto. Kwa mfano, kwenye eneo letu la Mufindi mwaka juzi 2017, moto mkubwa, moto kichaa uliunguza ekari nyingi sana za wapandaji wa miti, ambapo ilileta hasara kubwa ambayo hatuwezi kukadiria kwa sasa. Lakini bado Sao Hill wamekuwa wakitusaidia kwa kutupatia hiyo miche, halafu tunafanya kazi ya kupanda. Lakini pia wanapita kijiji kwa kijiji, kwa vijiji ambavyo vinazunguka eneo la mradi na wilaya nzima kwa ujumla, kuelimisha jamii juu ya uchomaji moto. Kwa sababu moto ni adui mkubwa, moto unaweza ukazuiliwa, moto ni moja ya vyanzo ambavyo vinaanzishwa na binadamu, ambavyo ni vitendo tu vinaweza vikakomeshwa, tukakuta kwamba miti yetu inaendelea vizuri. Naam, msitu wa Sao Hill una umuhimu mkubwa, sio tu kwa kukuza uchumi wa taifa, lakini unakuza uchumi wa kipato cha mtu mmoja mmoja. Sisi tunaozunguka msitu, awali tulikuwa tupandi miti. Tulianza kupanda miti baada ya kuona elimu iliyotolewa na watu wa Sao Hill misitu na kuona misitu inavyoshamiri. Tuliona kwamba ni umuhimu wa sisi pia kuiga upandaji miti, utunzaji pamoja na hatua zote za utunzaji na uuzaji. Kwa hiyo sisi tumenufaika moja kwa moja, na sio mimi tu, jamii nzima inayozunguka misitu ya Sao Hill.
Naitwa Alex Bright Kalinga, ni mmoja wa wavunaji ndani ya shamba la miti Sao Hill. Na kwanza kupitia shamba la miti Sao Hill, kwanza huwa wao mara nyingi huwa wanapita sana kwa wananchi kutoa ile elimu. Kwa hiyo hata elimu ile inasaidia sana ambao wanaipata kupitia kwa wataalamu wa shamba la miti Sao Hill. Kwa hiyo hata wakija namna wanapita vijijini wanatoa ile elimu, na sisi kama wadau ambao tuko ndani ya hili shamba la miti Sao Hill muda mrefu, na sio unapata nafasi hiyo tena ya kuwapelekea wengine ambao hawajapata hiyo nafasi ya kupata ile nani yale zile nani yani zile seminars ambazo wanaitoa shamba la miti Sao Hill wale wataalamu. Kwa hiyo na sisi tunapata nafasi ya kuwaendea vijijini huko watu ambao wengine wanawaelekeza kabisa hata namna ya kupanda miti vizuri na miti gani ambayo ni rafiki kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo kupitia elimu ya ambayo tunaipata ndani ya shamba la miti Sao Hill kupitia wataalamu wake, basi na sisi tunaipeleka tena kwa wenzetu ni namna gani ya kutunza mazingira na watu waondokane na ile kuchoma mioto ovyo ovyo kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo watu wamekuwa na mwitikio sana mkubwa sana, na ndio maana saizi watu wanapanda na vile vile wanajua kabisa namna ya kuhifadhi mazingira. Kwa mwaka huu nilikuwa nimeomba miche 20,000, lakini nilibahatika kupata miche 5,000 tu. Hii ni kwa sababu ya budget ya shamba la miti Sao Hill. Mwaka jana walibudget labda kuwa na miche kadhaa ndani ya shamba, kupanda ndani ya shamba, lakini sasa kidogo baada ya kupata hitilafu mahali fulani kukawa kumeungua kidogo miche na miti, kwa zile nafasi sasa za kupata sisi wadau wengine kupata kile kiasi ambacho tulikuwa tumeiomba ikawa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tukawa tumepewa kidogo kidogo, angalau kila mtu akaweza kupanda. Lakini hata hivyo nashukuru sana hata kwa kiasi ambacho nimeweza kukipata, kwa sababu nashukuru sana shamba la miti Sao Hill kupitia Wizara ya Maliasili. Kila mwaka huwa kwa kweli wanatupa miche, tena ni bure, na bado wanakufundisha ni namna gani unapaswa kupanda na mahali gani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kwa hiyo tunafaidika sana.
Naitwa Dorisi Victorian Mrema, natokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Keni. Nipo hapa Kitasengwa, tarafa ya 4 ya Sao Hill. Ni miaka 4 sasa nafanya kazi katika bustani ambayo mnaiona. Faida ni nyingi sana. Kwanza, mojawapo ya faida ya kwanza ni Kwa mimi ambaye ni mgeni ambaye nimefika katika vijiji kama hivi, ambao sikuwahi kupandikiza miti kama wala sikuwahi kuona miti kama hii. Kwa hiyo nimekuja kupata changamoto kama hizi, kujua kwamba kumbe unaweza kuanzisha shamba lako la miti ukapanda na ukapata rasilimali ambazo ni kubwa. Basi yani kiasi kwamba ukimwambia mtu yani mgeni kwamba unaweza kupanda miti anakushangaa, lakini kwa sababu tumefika tunapata faida. Kwa hiyo kwa kuona miti kama hii bustanini tunapata faida, sababu tunagaiwa hata miti sisi wenyewe ambao tuko hapa. Tukisha miti tumeshasia, tumefanya kazi huku, basi ikishafika kama kipindi cha kupeleka shambani, kama una shamba lako umenunua sehemu la kupanda, ukiomba miti wanakupa. Kwa hiyo faida kama hiyo napata, mojawapo ni ya kupata miti hapa, naenda kupanda katika shamba langu na pata kiasi cha pesa miche. Nilipanda kama ekari 6. Nataka kuwashauri vijana wenzangu ambao tunaiona miti hii, labda tuje karibia na mazingira kama haya. Kwa mfano Sao Hill ziko tarafa 4, unaweza kuwa katika tarafa yote ile, zote zinahusiana na upandaji miti. Kwa hiyo ukiwa katika maeneo kama haya utapata fursa nyingi. Kwa sababu vijana wengi tumekuwa tunakaa mtaani tunasema kwamba hamna kazi. Ila huku tukija kazi zipo, japo zipo kazi za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo katika changamoto za kufanya kazi unaweza ukajikimu katika mahitaji yako, tukaepuka na biashara ambazo tunafanya huko mtaani ambazo sio za msingi. Kwa mfano ukiangalia mabinti unakuta wengine wanakaa wanafanya biashara za kujiuza, lakini wakija katika maeneo kama haya wanapata kazi. Vijana wanavuta bangi, lakini wakija maeneo kama haya wanapata kazi. Sababu katika tarafa hizi, katika miaka ambayo nimekaa 4, uzoefu niliopata, kuna watu wanatoka mikoa mingi tofauti tofauti, yani wote si watu wa Iringa. Watu wanatoka Mbeya, Kilimanjaro, Dodoma, kuna watu wa Mwanza wapo katika kutafuta maisha. Lakini katika mikoa ambayo ina mvua vile vile unaweza kuanzisha bustani yako ukapanda miti. Kwa mfano mimi hapa nikitoka sasa ningeenda Kilimanjaro, kwa jinsi nilivyopata uzoefu hapa, naweza kutafuta hii mbegu, nikaenda nikapanda miti kule, nikatafuta shamba, nikapanda sehemu, sababu naamini kila mkoa una misitu. Kwa hiyo nitapata elimu zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naambia vile vile vijana, kama huwezi kufika katika mazingira kama haya, unaweza kuanzisha shughuli yako ya kupanda miti katika mazingira ambayo ulioko. Naamini hata ukigoogle unaweza kupata jinsi ya kupanda miti kwenye mtandao, sababu kila kitu kinakuwa katika mtandao.
Naitwa Uwezo Kiduko, kijiji nachotoka ni Irundi. Kupitia shamba hili sasa hivi tunatoa miche kupeleka shambani. Toka tulivyofika hapa, faida nazozipata kupitia hili shamba, ninasomesha watoto wangu mpaka sasa. Mwanangu yuko chuo IFM, anasomea mambo ya usimamizi wa fedha. Mwingine yuko form 4, ni mama wa nyumbani, nimeolewa, pia ni mfanyakazi, nafanya kuhudumia bustani hii, ni kibarua. Faida nyinginezo, bustani hii tunapopata ajira zinatusaidia kwenye mambo mengineyo. Pia ninaweza kuotesha hata kama saizi nikienda miche yangu mimi mwenyewe naweza kuiotesha, nimejifunza pia.
Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu duniani, kila mwaka nchi mbalimbali kote duniani zinahamasisha kuendeleza juhudi za kitaifa na kimataifa ili kuandaa na kushiriki katika shughuli zinazohusika na misitu pamoja na miti, kama vile kampeni ya upandaji wa miti na midahalo mbalimbali kuhusiana na misitu. Wakala wa Misitu Tanzania kupitia shamba la miti la Sao Hill umeendeleza jitihada rafiki za kutunza misitu. Miongoni mwa masuala yanayopewa kipaumbele ni pamoja na ufugaji wa nyuki. Afisa nyuki wa shamba hili anatueleza uhusiano baina ya ufugaji wa nyuki na utunzaji wa misitu.
Swala la ufugaji nyuki na masuala ya misitu huwezi ukazitenganisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuki hawa wanaishi kwenye misitu yetu, na nyuki wanategemea maua kutoka kwenye misitu, ambayo kwenye misitu hiyo kuna maua ya aina mbalimbali. Kwa hiyo misitu ni makazi ya nyuki. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanaitumia misitu kwa kuikata ili kuweza kupata mkaa au kuweza kupata malighafi mengine, lakini misitu ile kama wataiacha na kuweza kufuga nyuki ndani ya hiyo misitu, misitu itabaki na wataweza kupata kile ambacho walikuwa wanapata baada ya kuuza mkaa au kufanya shughuli nyingine za uharibifu kwa kuuza mazao ambayo yanatokana na ufugaji nyuki. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba ni lazima tutumie ufugaji nyuki Kuweza kuhifadhi yale maeneo ambayo watu wamekuwa wakiharibu kwa kukata misitu ovyo kwa ajili ya uchomaji wa mkaa au shughuli nyingine ambazo zinaharibu mazingira. Kwa hiyo maeneo yote yale ambayo ya vijiji au maeneo ambayo ya hifadhi, ni vizuri tukaanzisha miradi ya ufugaji nyuki ili iweze kusaidia, na eneo ambalo litakuwa na mizinga ya vikundi au ya kijiji, na uhakika kabisa wale wanakijiji watakuwa walinzi wa maeneo hayo, na hayo maeneo yatabaki salama na watu watapata manufaa kutokana na ufugaji nyuki, kwani tumeona maeneo ambayo ufugaji nyuki umeanzishwa, maeneo hayo yanalindwa na wanakijiji na yanalindwa na jamii ambayo inazunguka eneo lile, na eneo yale yanabaki yakiwa yamehifadhiwa kwa ajili ya kizazi hichi na vizazi vijavyo.
Yafaa kukumbukwa kuwa siku hii huadhimishwa kwa ajili ya kuwafanya watu waelewe umuhimu wa aina zote za misitu duniani, ikiwemo jukumu lake katika mabadiliko ya tabia nchi. Siku ya misitu duniani ilianzishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2012 na siku hiyo ilisherehekewa kwa mara ya kwanza mnamo Machi 2013. Tunaposherehekea siku hii, ni vyema kila mmoja akajiuliza kwa namna gani ameshiriki kulinda misitu yetu nchini Tanzania. Basi tuendelee kukumbushana umuhimu wa kulinda misitu kwa manufaa ya kiikolojia na kiuchumi kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Luhaga, ni afisa habari na mawasiliano wa shamba la miti Sao Hill. Asante sana kwa kuweza kutazama makala hii. Ni imani yangu kwamba umeweza kujifunza mambo mengi na umeweza kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika shamba la miti Sao Hill ambalo liko chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Ningependa nikukumbushe tu kuwa dira yetu ya hapa shamba la miti Sao Hill ni kuwa na misitu iliyohifadhiwa ikiwa na matumizi endelevu ya ukuzaji wa viwanda vya mazao ya misitu, lakini pia kwa ajili ya mazao ya nyuki kwa kuilinda na kuishirikisha jamii kwa madhumuni ya kupunguza utegemezi wa misitu ya asili, kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda, kuboresha mazingira na mandhari, lakini pia kuhifadhi ardhi na vyanzo vya maji, kuwapatia wananchi ajira za, lakini pia kuwa chanzo cha mapato ya serikali, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla. Ni wajibu wetu sasa kuweza kuilinda misitu na kuitunza ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa mazao ya misitu na nyuki kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Shamba la miti la Sao Hill ni miongoni mwa mashamba 24 ya miti ya kupandwa ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma ya Mazao ya Misitu Tanzania TFS. Kwa kiasi kikubwa linapatikana katika mkoa wa Iringa na sehemu ndogo katika mkoa wa Morogoro. Ukubwa wake kwa ujumla ni hekta 135,903, huku kumbukumbu zikionyesha shamba hilo lilianza kwa majaribio mwaka 1939 na baadaye kuanzishwa rasmi mwaka 1960.
Misitu ni mali yetu, tuitunze tusiharibu.